Tunafika Dodoma na sasa hivi ni saa 9, lakini tunafika Dodoma saa 8, ilikuwa saa 8, si ndio?
Na
Yeah, 8 na madakika.
Alafu Mloka tulitoka ilikuwa ni saa, I think it was somewhere between saa 3, ikiwa saa 4. Pale getini tumeingia saa 4 mbuga ya Selous.
Geti mbuga so
Kwa na ukiangalia kuna kipande cha kutosha kilomita karibu mia ngapi? 440 na kitu eh?
460 mpaka
460 mpaka hapo.
460.
460.
almost 460 mpaka hapa Dodoma, tokea Mloka ambao ni Rufiji, eh?
Almost 460. Yeah, that's Rufiji, yeah.
Rufiji
Kupitia njia ya Selous.
Selous. Hapo kulikuwa kuna kilomita karibu 300, 230 off road, alafu na 230 karibu, yeah.
34.
Doctor, what's your take, man? Hebu.
Yeah, kwanza unajua tumefanya kama royal tour fulani hivi. Very amazing. Mimi sikuwahi kupita Selous, lakini tumepita mbugani, tumeona wanyama kwa karibu, kiboko nini. Lakini tumetembea kilomita 400, almost kilomita 460 ambazo kiukweli kwanza tulikuwa hatukuifahamu vizuri njia, lakini tulikuwa ni kama one of the adventure ambayo tulikuwa tunafanya. So kilomita 230, yani nusu nusu, ambayo ilikuwa ni rough road, na nyingine kuja Dodoma tumemalizia ikiwa ni tarmac au barabara ya lami. Sawa, eh? Lakini all in all tulikuwa tuna chuma GX 105 na mwamba hapa, mwamba mwenyewe ndio huyu hapa. Sasa experience iliyopata, tumetembea masaa mengi sana, lakini kilomita 460 ambazo zilikuwa ziko kimya. Yaani kwamba unajua safari na mziki maana yake ndio mimi nikiwa kama Dr. Toyota specialist kabisa wa parts and accessories.
Yeah.
Nazungumzia upande huo kwamba gari bwana bila mziki, ndio maana hata manufacturers au watu wanaotengeneza magari wanaweka radios kwamba kidogo iweze kukupa company. Maana yake ni nini? Dereva anaendesha kilomita 460 akiwa hana company yoyote. Unajua unaweza ukaendesha kilomita 40 tu tayari watu wamevuta siti wamelala.
Wow.
Ina maana wewe ni unakuwa unasikiliza tu tairi zinavyopambana na lami au na barabara aidha ya vumbi ya nini, unasikiliza manyanga.
Yeah. Yeah.
So ilikuwa hivyo kwa sababu redio kidogo ilileta itilafu, lakini kesho utaifix.
That
So imekuwa safari fulani imeonekana kama ni boring, wakati wenzetu vyuma hivi huku vilikuwa ni vya kizamani, lakini vina sound, walikuwa na sound, wana Bluetooth speaker.
Walikuwa na Bluetooth speaker. Walikuwa na Bluetooth speaker.
Hapo hapo
Bluetooth speaker.
So kesho tutafikiria sana namna ya kufanya.
nitaka niwaambie kitu kimoja. Sisi huku tulikuwa tuna msemo kwamba mziki ni mlio wa engine na mashairi ni story. Kwa sababu hata huku kwenye gari huwezi amini saa tulikuwa redio ipo lakini hatujawasha redio kabisa.
Okay.
Muda wote ili
Ungetupa basi hiyo nani, kwa sababu
Sasa msingetupa.
sasa mimi muda wote mpaka nikakuuliza wewe nipe MP3, ni kwa sababu sisi hatuna MP3 huku.
sisi bwana.
Lakini sisi tuna speaker, redio ipo inafanya kazi fresh, speaker ziko vizuri, lakini hatuna kitu cha kushomeka tu connect nini Bluetooth device.
Yeah, all in all, unaweza ukaona ni kitu minor, lakini mimi nakumbusha ndio hivyo. Hata kama uko peke yako una drive, let's say unaenda Zambia, unaenda Kigoma, wapi, imagine hiyo safari, everybody au everyone loves music, sio eh?
Yeah.
So kipengele hicho tu, lakini otherwise the journey au safari ilikuwa iko bie sana.
Sawa sawa sawa. Lakini all in all ni kwamba tulifika Dodoma salama. Charles alitu accommodate, tukafika sehemu ambayo ni maeneo ya nyumbani kwao, tukaweza kucamp pale, tukatuliza, tukapaki magari yetu salama kabisa na tukaendelea na kuendelea kuwahabarisha watu nini kilitokea kwenye safari yetu. Lakini mpaka tunafika Dodoma ilikuwa ni dhahiri kwamba Dr. Charles Bigi wana hasira, wamechukia na wamechoka, na makasiriko yao yote yapo portrayed kwenye watu ambao walikuwa kwenye Hilux, kwa sababu not only baada ya kuwaacha bila mafuta, tulidiriki pia kuwapigia simu. Kuna watu ambao waliwapigia simu akina dokta kwenye gari yao, wakaanza kuwaimbia nyimbo. Yaani imagine watu wamewaacha, wana hela ya mafuta na kila kitu, alafu wanawapigia simu wanawaimbia nyimbo. Kwa hiyo ilikuwa ni kama utani, lakini wao walikuwa wamemind, lakini si kama utani fulani, kwa sababu ni sehemu ya safari. Charles, tulipotoka Mloka pale tukaingia Selous. Kuna muda tulikutana na tour guide alikuwa na wageni, akaanza kutufokea.
Yeah.
Mimi nashindwa kuelewa sana Tanzania. Sawa, si, kuna kitu ndio, lakini kwa nini Mtanzania mzee anatufokea sisi? Hebu labda mimi nataka nijue ni kitu gani kwenye safari ambacho wewe kilikuirritate, yani like kwamba hii kitu bana, au vitu gani ambavyo vilikuletea moment fulani ambayo like I feel like I need to punch someone, like nipige mtu ngumi.
Ah, alright. Sawa. Kiukweli viko vitu vichache.
Yeah.
Ila tuanze na hili swala lako la yule jamaa. Yule jamaa nahisi tu ni kwamba unajua sio kwa ubaya. Ni kwamba tumekuta kwenye eneo lake la kazi. Lazima akuonyeshe who's boss. Hawezi kumwambia nyani au mtu mwingine. Haelewi. Unajua eh? Unavotoka pale ni psychology tu. Unatoka pale unaenda mjini, who are you? Huko na watu. Who are you? Huyu ni professor nani? Ah, niko Selous, unajua? Sasa amekukuta uko Selous, ya vile who's boss?
Selu.
Ajui.
Alimuita doctor, wewe njoo hapa. Siwezi kumuita mtu mzima wewe njoo hapa. We both adults. Ila mimi sikupenda tu alivyo tu handle. Unajua eh? Kwa sababu after all hata kama tulikosea chochote, unajua mtu haplan kukosea.
Yeah.
Yeah.
Alafu tatizo ni kwamba unajua sisi kwa sisi tulitakiwa sisi tuelewane, lakini kama alivyosema hapo mwanzo kwamba alitaka tuoneshe ana stand vipi mbele ya wale wageni ambao ni unajua eh?
Yeah.
So atuoneshe foreigners kwamba bwana nitapiga simu getini kule mtoke si
Foreigners.
Na alitupiga mkwara.
nini au mrudi kule, nani anamwambia mkwala ulikuwa ni mzito
Yeah.
Alitupiga mkwara kwa sababu sisi tunapita.
sana.
Akasimamisha pembeni akapiga simu hivi kama tukasema tumeisha na
Tumeisha.
Maisha.
unajua alikuwa tumeisha.
Na pale tulikuwa tumeshatembea almost kama kilomita 50 hivi zilikuwa
Faini zingetuhusu pale.
Yeah.
Ndo kwanza ni yeah.
sha.
50 zilifika, 50 zilifika.
Yeah.
Ila pia kuna kitu kilinifurahisha, ile barabara kutokea Mloka tunaitafuta mlango wa game mpaka tunaenda mpaka tunafika junction Kisaki, ni ile junction ya kwa Nyerere, kwa project
Kisaki.
Ah, hydro.
Nyerere kulia ndo tunaenda kutafuta gate.
Hydropower.
Hakuna nyumba ile ya Mwalimu Nyerere.
Ehe.
Yeah, pale.
Hydropower.
Hydropower.
Sasa kile kipande kama ulivyokiona kilikuwa kizuri.
Tamu sana.
Ulikuwa husikii chochote, kama gari yako ina tatizo lolote pale unajipa moyo, gari hii bado vizuri.
Bado
The moment tumeacha pale, tuliingia njia moja ambayo
haina madili, haina michongo.
haina michongo, yani ni
Njia ambayo haina michongo haitunzwi.
Wamesaulika.
jiwe liko kwenye barabara kama mtu amekuwekea, kama vile mwanakijiji amekuwekea yani. Yaani hataki sana utoboe.
Unaona njiani usiku kwa kuna gomvi sijui.
Yani umeona? Kwa hiyo ile kitu imetusababishia kwanza tume slow down sana na milima, unakutana jiwe liko kwenye mlima. Umeona? Kwa hiyo we had to drive our cars kidogo mdogo mdogo ili kuweza kufika. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vilikuwa vinanifanya nachoka sasa. As you know, nimelala lisali moja tu jana.
Yeah.
Ilibidi tulinde wale ngiri, kwa hiyo yeah. Ni hivyo.
Yeah, hilo kukumbushia watu kwamba tulishindwa kulala.
Watu walilala. Kwa sababu ya sisi tuliwalinda.
Hapo Mloka hapo bana ni karibu kabisa na Selous, hifadhi ya taifa, si ndio?
Tulikuwa tu yeah.
So kuna kipindi tumeweka camp pale tukaona kama sio ngiri wale ni nguruwe pori.
Hakuna alimuona. Jamaa tu alipita na
Wait, nguruwe pori si ndo ngiri
Lakini kule wanaofika kule
Sio ngiri hao.
au?
hapana.
watu ni wawili tofauti.
Hapana, ni vitu viwili tofauti.
Ngiri ni tofauti
Ah.
Ngiri tofauti na mkoponi.
na nguruwe pori.
Yeah.
Yes.
Google utaona.
Okay.
Yeah.
Kwa umeongea issue ya kwamba mlikuwa mmelala kutulinda.
Yes.
Sisi hapa.
Ya, tena wewe nilikuwa nimelala pembeni yako.
Lakini if I recall vizuri, wewe ndo ulikuwa umelala na visu viwili, si ndio?
Vinne.
Vinne.
Vinne nilikuwa na visu vinne.
Na nondo.
Na
Umelala na visu vinne.
Na nondo ile, nondo yake.
nondo yangu You don't take chances. Unajua? Yani wewe
Piga huku.
Lakini ngiri alivyokuja akakurupusha.
nikukumbushe. Ngoja nikukumbushe. Na tulimfuata, tulimkimbiza. Tulikuwa na dokta.
Walikuwa kama wawili
Kama wawili. Tulifanya kazi kubwa sana. Jana tulichoka.
sana.
Tuwaendeshe, tuwalinde. Unajua kwa nikwambie kitu kimoja. Tulipofika tupo nakumbuka. Yule jamaa tutatu kepo akasema, "Unaweka kule? Ha, unamjua tembo?" Akasema, "Ah, wait. Kwani hapa tuko mjini tuko wapi?" Unajua kwa sijaelewa. Mlinzi akatupa, yule tembo bwana wetu tushamzoea.
Yeah.
Kwamba kumbe kuna tembo anakujaga pale.
Kwa tembo mshikaji yani.
Ila mlinzi niwezunguka pembeni anapiga vitu, sikujua naongea nani, na yeye au kamati. Kwa hiyo sikuweza kumwamini mtu, ilibidi nilale na visu.
Yeah.
Visu nilikuwa navielewa sana.
Hiyo ni noma sana.
Never trust anybody.
Ila umeona tumefika salama.
Yeah, yani alafu nafikiri inaeleza kwa sababu ukianza kuangalia kilomita 230 za off road tumetumia karibu masaa 10.
Mchango.
Sawa, eh? Kucover zile distance. Lakini kilomita 230 za tarmac tumetumia masaa 4 kucover. Kutoka Morogoro kufika.
It's crazy.
It's crazy, yeah. Yani guys, zile barabara zilikuwa zina hali mbaya. Yani kuna vipande vya barabara vilikuwa vina hali nzuri sana kiasi kwamba ulikuwa unaweza kutembea mpaka spidi 100 off road. Ambayo hiyo Spidi 100 off road aisee, hiyo ni spidi kubwa, kwa sababu unajua unapoendesha gari off road ni tofauti na kwenye lami. Ukiendesha gari kwenye lami, lami ilivyotengenezwa imekuwa designed in a way ya kwamba kuwe kuna friction kubwa kati ya tairi pamoja na lami. Kwa ile friction ina provide resistance ya tairi unapokuwa unafanya unaendesha gari. Kwa unapokuta unaendesha gari, unapoendesha speed 60 kwenye lami, kuna so much friction ambayo inajaribu kukuzuia wewe usiendeshe speed 60 kati ya lami na tairi. Ndio maana unaona speed 60 ni kawaida. Sasa ukija kwenye, let's say, kwenye barabara kama ya vumbi au kwenye tiles kama hizi hapa, hazijawa designed kwa ajili ya kuweza kuongeza friction kati ya tairi na lami. Kwa kuna ile coefficient of friction inakuwa ni ndogo sana. Ndio maana kwenye barabara ya vumbi speed 60 inaonekana ni kubwa zaidi kuliko speed 60 kwenye lami.
Upo Kibati.
Unaonekana uko mwendo sana.
Mwendo sana.
Exactly, yeah. Kwa sababu gani? Ile coefficient of friction ni ndogo, kwa hiyo friction ambayo ipo kati ya barabara yako ya vumbi na tairi ni ndogo, kwa unahisi kama gari linateleza. Lakini kumbe ni speed 60 ile. And you be right to kuwa na wasiwasi. Kwa sababu gani? Yakatokea mazingira ambapo tairi yako wewe ikazunguka haraka, hilo ni tatizo sana ukiwa kwenye off road.
Kubwa sana.
Ndio maana hata unapokuwa tunashauriwa kwamba unapoendesha gari, the minute ukiingia off road, kama ni barabara yenye mawe au yenye changarawe yenye nini, lazima upunguze upepo kwenye tairi.
Yeah.
Ni kitu kidogo sana, lakini kina profound effect. Kuna muda sisi tulifanya, tunaogopa kwenye mteremko, si ndio? Watu wa kwenye gari yangu tunakuwa nikamwambia guys, mnasikia gari kunakuwa kuna sauti inatoka kwenye gari ambayo inadunda Lakini nikatoa upepo nafikiri mpaka sasa between 25.
Alafu gari inadunda, yani nilikuwa naona inadunda kwa nyuma ule.
Mpaka sasa hivi ukiangalia tairi unaona kama upepo unakaribia kuisha. Kila mtu ambaye kwenye gari baada ya pale tulivyoanza kulifuta zile shimo, watu wakawa like hatusikii chochote. Umeona? Hasa ile pale inasaidia kwa sababu ukishusha tairi upepo kwenye gari unaongeza surface area. Ukiongeza surface area unaongeza uwezo wa ile coefficient, yani kwa sababu sema sasa watu issue ni kwamba physics sasa.
Sasa radius. Vizi.
Ukianza kuongeza physics hapa watu watapotea.
Ukianza kuingia huko utatupoteza, lakini watu washaelewa.
Anyway, washaelewa. Issue ni kwamba ukiongeza space ya kitu, size ya kitu, kukisukuma mahali kinatumia nguvu kubwa zaidi kuliko kikiwa kidogo.
Ndio.
So hata kwenye tairi ni kitu hicho hicho, principle ni ile ile.
Lakini ulaji wa mafuta utaongezeka kwa sababu
Yes, ulaji wa mafuta utaongezeka kwa sababu friction again itakuwa ni kubwa. Ina act kwenye ile system.
Ila pia ilimsaidia tairi pia ikawa ina absorb.
Ina absorb zile mechanical shocks kwenye mawe nini.
Yes. Kwa hiyo before haijakutana na shock kule, ile jua limeweza ku absorb na tairi
Yeah.
Umeabsorb.
lenyewe. Kwa hiyo huku ndani wewe
Nafikiri
Hayo ni madini yote hayo. Hayo ni madini ambayo watu wanatakiwa wayafahamu.
wajue. Na pia hata tuzingatie sana kuwa na tairi ambazo ni original, tairi ambazo ni ziko genuine, eh? Sasa hivi kuna matairi mengi sana ambayo yapo kwenye market na manufacturer wako wengi.
wako wengi.
Ah, wako wengi sana.
Lakini kama ni mtu ambaye unajua unafanya safari ambazo ni serious, za barabara, mambo ni mengi, unajua nisema safari za mambo ni mengi. Kuwa na tairi ambayo ni genuine.
Madhubuti.
Umeona? Mabrand mnayafahamu. Sisi tutaka tuzitaje hizo brand, technically hizo brand zinatakiwa kufuata sisi tulipe, lakini anyway, yeah.
Tafika muda wake.
Utafika muda wake. Lakini matairi, kuna matairi ambayo ni genuine inasaidia sana. Na hata gesi ambayo unajaza kwenye tairi pia ina matter sana. Unakumbuka muda ule nilikuwa natoa upepo kwenye tairi, gesi ilikuwa inaniunguza. Ule upepo ulikuwa unatoka. Kwa sababu nimeshatembea muda mrefu, ile gesi ambayo iko ndani
Check span.
Ishapata.
ishapata joto kali. Sasa ile pale ni mbaya kwa sababu ukiwa unasafiri safari ndefu, ile joto kama unakimbia spidi kubwa, alafu tairi yako ikawa haina ubora mzuri, ile joto ambalo liko ndani linapasua tairi.
Sawa. Na hapo hapo kuongezea tire pressure au upepo tunaoweka kwenye magari, especially kama ni mtu wa safari, tuweke nitrogen gas ambao tumefanya makosa hiyo.
Nitrogen gas, exactly, yeah.
Manake the good thing ya nitrogen gas, si ndio? Ni gas, eh?
Yeah, ni nitrogen gas, exactly.
Au air, nitrogen air, wherever.
Yeah.
Hapo mtanisaisha mimi chemistry haikuwa vizuri sana. Huwa haufluctuate upepo. Yaani ukiweka let's say 30 haufluctuate, ina tabia hiyo tofauti na upepo wa kawaida ambao kama hivyo friction nini kila kitu, joto linaongezeka. Umejaza 30 hapo, ukipiga kwenye tarmac ukikuta kule unakuta 35 au umepungua au umeongezeka, ile pale yenyewe iko.
Yeah. Yeah. Na unajua inatokea kwa sababu gani? Turudi kwenye swala la chemistry. Nitrogen oxide gas, sawa, ina nini, ina freezing point kubwa sana. Ile nitrogen dioxide, sawa? Nitrogen dioxide ndio inatumika hospitali kukatia watu mikono.